Kuna mjadala hapa kwa sababu kitabu ina alif na lam. Atani alkitaba, amenipa mimi kile kitabu. Maana hichi kitabu kikitiwa alif na lam kitakuwa ni kitabu maarufu. Hakusema atani kitaban, hakuifanya nakira, akasema atani alkitaba, kanipa mimi kile kitabu. Kitabu gani? Sasa baadhi ya wanazuoni wanasema ni Taurati. Kwanza alipewa Taurati, halafu ndo akapewa Injili. Kwa hivyo kanipa mimi kile kitabu mnachokijua nyinyi cha Taurati, kanikabidhi mimi nikifanyie kazi. Na wengine wanasema amenipa Injili. Zina tofautiwa. Atani alkitaba, amenipa mimi kile kitabu. Wajaalani nabiyya, na amenifanya kuwa nina nabii. Unaweza kupewa kitabu cha Taurati ukakitumikia, kwa sababu wako watu wamekifanyia kazi kitabu cha Taurati na si manabii. Kama sisi tunafanyia kazi Qur'an, lakini si manabii, ni wanazuoni tunaotetea Qur'an. Kwa hivyo angesema tu atani alkitaba bila kusema wajaalani nabia, ingewezekana kwamba yeye ni mwanachuoni tu, si nabii. Ndio akasema wajaalani nabia, na amenifanya kuwa na nabii. Kwa hivyo inaonekana kitabu ni jambo moja na unabii ni jambo nyingine. Wajaalani mubarakan, na amenifanya mbarikiwa. Tena tungetaka kumpa jina jingine angeitwa Mbarak, sio pale Abdullah, hapa Mbarak. Hizi si haya si majina, hizi ni sifa. Tumefahamiana? Kuna jamaa mmoja jina lake tu Idi Mbarak, lakini siku ya sikukuu hasa Barak wanasema Idi Mbaraka, Idi Mbaraka. Anasema mimi natajwa sana siku ya Idi, jina lake Idi Mbaraka, na siku ya Idi watu wanasalimiana kule bara, Idi Mbaraka, Idi Mbaraka, Waislamu. Yani Idi Mubarak wao wanasema Idi Mbaraka. Sawa sawa, ndio hiyo Idi Mubarak, Idi Mbaraka kwa Kiswahili wamesema. Na yeye jina lake Idi Mbaraka. Kwa hivyo anauliza jina lako nani? Anasema ni lile ambalo linasemwa sana siku ya sikukuu, Idi Mbaraka. Sasa pale ninaposema sikukuu Idi Mbaraka inakuwa si jina la mtu, inakuwa ni kuombea dua ile siku ya Idi. Idi Mubarak ni sentence. Kwa hivyo hapa wajalani mubaraka, na amenifanya mimi kuwa ni mbaraka, yani mbarikiwa. Kwa hivyo sina laana, sitakuwa na majanga na mabalaa. Aina ma kuntu, popote ninapokuwa nitakuwa nimebarikiwa popote ninapokuwa. Wa ausani bisalati, na amenihusia kwa sala, wa zakati na zaka, ma dumtu hayya, muda ambao niko hai. Wa ausani, na tumesema kuhusia manake ni amri, wasia ni amri, na wakati mwingine wasia inakuwa amri yake ni kubwa zaidi kuliko amri ya kawaida, kwa sababu wasia ni kitu cha kutumia maisha yote. Wa ausani, na amenihusia bisalati, kwa sala, wa zakati na zaka. Unaziona nguzo hizi mbili za sala na zaka zipo kwa manabii wote. Ma dumtu hayya, muda ambao nitakuwa hai, madam bado niko hai, basi haya masuala ya sala na zaka amenihusia. Na hii inaashiria kuwa atakufa, hatoishi milele. Na hili ni eneo la mjadala hata baina yetu Waislamu. Kuna Waislamu wanaoamini kuwa Nabii Isa hajafa na hatokufa mpaka siku ya Kiyama, atakuja alafu ndo atakufa. Na kuna wanaoamini kuwa Nabii Isa kashakufa wala hatokuja tena. Na wako wanaoamini atakayekuja atakuja kwa jina tu la Nabii Isa, lakini si Nabii Isa, ni Masihi tu. Zogo kubwa katika eneo hili, lakini bahati nzuri si nguzo katika nguzo za imani ya Kiislamu, kwamba kama ukiwa umeamini hivyo au vile itakuwa umetoka kwenye Uislamu au nini. Ni maeneo ya mjadala ndani ya dini ya Kiislamu, lakini katika nguzo za imani halimo. Ingawa wako wanaosisitiza sana, wanasisitiza sana lazima hilo libainishe na nini, Haya, lakini nilipo madumtu haya, muda ambao kwamba nimedumu kuwa hai, basi kanihusia kusali na kutoa zaka. Ni mimi mwenyewe nisali na nitoe zaka, na nihamasishe watu kusali na kutoa nini? Na kutoa zaka. Ndio wale wengine wanaosema kwamba kesha kufa, maana wanauliza sema kama yuko hai anasali wapi? Mbinguni. Haya, na zaka zake anampa nani? Sio madumtu haya.
Ndio nakwambia ni ukienda kwenye mjadala unaweza ukapata ukafika mahala pagumu kweli, mnapigizana kelele tu mpaka baadhi ya watu sema haina haja kwenda kwenye mjadala yote hiyo kwa sababu halijakaa kwenye nguzo zile nguzo za imani, hasa kwamba kama ukiwa umeamini hivi utakuwa umekufuru, ukiamini vile madhali ushaamini kwamba yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu, katumwa na Mwenyezi Mungu, si mwana wa Mungu kama wanavyoamini wengine na nini. Hayo ndio mambo ya msingi yaliyosisitizwa. Sema dumtu hayya, muda ambao nimedumu kuwa hai. Wabarran, na niwe mwema biwalidati, kwa mzazi wangu. Niwe mwema kwa mzazi wangu. Anamtaja mmoja tu akusema wabarran biwalidayya, maana sisi tunaambiwa birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Yeye ana mzazi mmoja tu, mama yake, hana upande wa pili wa baba. Kwa hivyo asemeje? Wabarran biwalidati, na niwe mwema kwa mzazi wangu, yani mama yangu. Walidati kuna teyo, ingekuwa babangu kwa walidi, ungekuwa wawili walidayya. Kusema walidati ni mmoja tu. Kwa hivyo niwe mwema kwa mama yangu, mzazi wangu. Na hii inaonyesha umuhimu wa kuwafanyia wema wazazi, na hasa mama ni muhimu sana. Na Bibi Mariam kwa Nabii Isa anastahili zaidi kufanywa wema, kwa sababu alichokibeba kile mpaka kadhaa na watu kumdharau na kila kitu yote kavumilia, yale kazi kubwa sana. Nabii Isa alitakiwa arudishe wema mwingi kwa mama yake. Barran biwalidati, na niwe mwema kwa mzazi wangu. Walam yajalni, na hajanifanya mimi jabbaran, mtemi, mwenye kutumia maguvu. Jabbar, mtemi, mbabe mbabe hivi, shakia, muovu. Hajanifanya hivyo Mwenyezi Mungu. Na inaonekana kuwa pia ni muhimu sana kwa viongozi wa kidini kutokuwa watemi. Ule ukali aufanye pale inapokuwa hapana budi, lakini sio unakuwa mbabe kupita kiasi. Zamani nakumbuka tulikuwa tunatoka kule Mkunazini na hasa msikiti Babu pale, tunakuja Mtendeni hapa palipokuwa na makao makuu ya chama fulani. Pana msikiti pale umeinuka huko juu juu pale. Sasa alikuwa maalimu mmoja na madrasa huko pembeni kuna kuuzwa mkaa. Sasa pale panakuwa na uradi siku Jumanne ile inakuwa ile ya Rabbi salli ala nabi man jaana birrisala Taha Muhammad wa ali man kallamatuhu al-ghazala. Bidaa hizo zinakwenda. Sasa sisi tupokuwa wadogo pale pana visheti na tangawizi. Kimaliza mnakula visheti na tangawizi kwenye kikombe kidogo hivi, unatia kidole kwenye ule mkono wake. Lakini sasa utoto sisi tukikaa nyuma kule kifika mankallamatuhu tunasema mankallamatungu ghazala, sema mankallamatungu, tunasema matungu, hatusemi mankallamatuhu. Basi anatoka na bakora huko, dua inaendelea, anatoka na bakora, kashakasirika jabaran. Anakuja pale sema nitamtia mtu mikwaju, sio mankallamatungu, mankallamatu, anatisha watu. Basi sisi tunamwacha anarudi, akishakuwa na bakora huko tunakuja tena mankalla matungu, ananuna, anayeyuka tena mpaka dua zinakaribia kuharibika kwa sababu ya mankalla matungu. Utoto sisi tunaona mchezo na tunaharibu shughuli ya watu, lakini naye alikuwa mtemi. Angekuwa anakuja kwa upole na nini bila kututisha, tusingemfanyia inda. Tumefahamiana? Kwa hivyo mambo haya hayataki utemi na ubabe. Ndio kuna misikiti, ndio msikiti Magumi. Tu anakesha kuja mnasemaje? Zangu kwa ngumi sasa hapa kanisa msikitini. Jabaran hapataki mambo kama hayo. Panataka namna bora ya busara ya kuitana pembeni mkaelezana na nini ubabe ubabe. Katikati hapa palikuwa pana wimbi la watu kupindua misikiti. Vijana wanaingia nasema tupindue msikiti. Wanafanya wanakuja kusali, wanakuja kusali, wanakuja kusali mpaka wanaanza kuwa wao wengi kuliko nyinyi. Mara wanamtia kitimbakwiri imam pale, imam unakosea, hatukutaki tufanye uchaguzi hapa, zogo na nini. Wanakamata kamati, wanakamata imamu, wanapindua misikiti. Ziko kesi nyingi zinakwenda kamisheni ya wakfu na mali ya amana, mapinduzi misikitini. Haya, yote ni mashaka tu Jabaran tunayo hiyo migogoro migogoro. Juzi kule kwetu juzi imetokea tena mgogoro kwamba kuna mtu akisalisha Anatoa dua kwa sauti na zile tasbihi, na kuna wengine wakisalisha kimya. Sasa mmoja katika watu wetu akasimama, bwana anataka kufanya fujo na kusimamisha, hapana, hapa mambo ya sauti hatutaki hapa, hapa kimya tu, ukishakutoa salamu kimya, hamna kusema kitu. Watu wanavutana vutana mgogoro kile, kama mwezi tokeni mkatafuta msikiti mwingine, msisali hapa, hatutaki msikiti wetu sisi masauti sauti hapa. Jabbaran maguvu maguvu, na vitu vyenyewe ni zile tasbihi zipo, lakini suala tu kwamba je, zitolewe sauti au ziende kimya kimya, ndio mjadala uliopo, lakini si wa kugombana kiasi cha kufokeana namna kama hiyo. Lakini ndio watu wetu jabbaran. Sasa hiyo asema wala yajalni jabbaran shaqiya, hajanifanya kuwa ni mtemi muovu, yani mtu mbaya na mtu mwenye kutumia maguvu. Hakunifanya kuwa mimi ni mtumiaji wa maguvu na kuwa ni mtu muovu wa kufanya mambo mabaya. Yote mawili hayo sina. Katika mema na kuwa mpole tunaelewana, na katika mabaya sifanyi. Wassalamu alayya, na amani juu yangu mimi, yauma ulitu, siku niliyozaliwa, wa yauma amutu, na siku nitakayokufa, wa yauma ub'athu hayya, na siku nitakayofufuliwa nikiwa hai. Itakuwa ni amani tu, mimi si mtu wa vita. Nimezaliwa katika mazingira ya amani, nitakufa katika mazingira ya amani, na nitafufuliwa katika mazingira nini? Ya amani. Na hii wale wanaosema kisha kufa pia wanasema unaona anazungumzia hivyo siku nitakayokufa, lakini hiyo bado haijawa hoja. Kwani tumesema hafi sisi? Hakuna mtu aliyesema kuwa Nabii Isa hafi. Swala kashakufa hajafa ndio mjadala, lakini kuwa hafi hakuna anayesema hafi. Kwa hivyo hii haijawa bado ni ujenzi wa hoja aina yote. Lakini kitu kikubwa ni amani katika kuzaliwa, amani wakati wa kufa na amani wakati wa kufufuliwa. Na kwa hivyo pia inapinga kauli ya kusema amesulubiwa, kwa sababu kusulubiwa si jambo la amani. Na wale wanaosema kafa msalabani, kufa msalabani si jambo la amani, ni jambo la shari. Na ikasema siku ya kuzaliwa ni amani, na siku ya kufa ni amani, na siku ya kufufuliwa ni amani. Lakini vile vile inasisitiza sera ya amani na utulivu kuwa ni muhimu. Si suala la chama cha siasa, ni suala la maisha ya binadamu kuishi kwa amani. Yaani tena sasa kuna mambo yakisemwa katika siasa, ukiyasema wewe tena utaonekana kama vile unasema kitu sicho au unasema kitu cha kupendelea upande mmoja. Inategemea. Wassalamu alayya, na amani juu yangu, yauma ulitu, siku nilipozaliwa, wa yauma amutu, na siku nitakayokufa, wa yauma ubathu hayya, na siku nitakayofufuliwa nikiwa hai. Kwa sababu wenyewe anayasema alipokuwa hai hapa. Kwa hivyo hivi vya mbele tunavisema katika hali ya wakati ujao. Kile cha kuzaliwa ndio kishazaliwa. Wassalamu alayya yauma ulitu, amani juu yangu siku nilipozaliwa, wa yauma amutu, na siku nitakapo kufa, kwa sababu wakati anayasema hajafa bado. Kwa wale wanaosema kashakufa, wanaosema hajafa ndio mpaka leo bado hajafa. Kwa hivyo amutu, siku nitakayokufa, wa yauma ubathu hayya, na siku nitakayofufuliwa nikiwa hai. Zote siku tatu hizo kwangu mimi zitakuwa ni siku za amani. Na hapa panazingatia kwamba haya ni maeneo matatu muhimu sana kwa binadamu: kuzaliwa, kufa na kufufu, muhimu sana. Sasa ndio maana anaainisha amani katika maeneo yote matatu, kwamba kazaliwa katika eneo muhimu sana amani, kapata amani katika eneo muhimu sana la kuja kwake duniani. Halafu vile vile atakuwa na amani katika eneo muhimu sana la kuondoka kwake duniani. Halafu atakuwa na amani katika eneo muhimu sana siku yake ya kufufuliwa kwa ajili ya akhira. Na sisi tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah taala, tumeshazaliwa kwa amani, tufe inshallah kwa amani na tufufuliwe kwa amani. Sio kwa amani nyumbani kwake kule, Mbweni sijui wapi. Haya, wassalamu alayya yawma ulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Dhalika Isa ibn Maryam, huyo ndio Isa mwana wa Maryam. Kama hamjui mjue habari zake, angalau katika kiwango kile cha kuzaliwa tu mumfahamu hivyo. Eneo hili lilikuwa ni eneo lenye mvutano mkubwa, na mpaka leo lina mvutano mkubwa, lakini mwanzoni ulikuwa mkubwa zaidi, kwa sababu jamii za Waarabu zilikuwa hazijui chochote kuhusu Nabii Isa, zinasikia sikia kutoka kwa watu wenye imani tofauti na wao. Waumini wa dini ya Kikristo wakati ule wanaeleza vile ambavyo Wakristo wanaeleza, Mayahudi nao wanaeleza vile ambavyo Wayahudi wanaeleza na yote yanatatanisha. Hawa wanamuita mwana wa Mungu, wale wanamuita mwana haramu. Yanakuwa ni mambo magumu sana. Tumefahamiana? Mmoja asema yule jamaa ndo mweka hazina wetu, ndo mhasibu, mtu mmoja mwaminifu sana. Alafu mwingine anasema la, yule jamaa mwizi, ana kesi mahakamani sasa hivi, jambazi yule, anatafutwa na polisi. Sasa hao wanasema ndo mhasibu wao, huyu anasema ndo jambazi anatafutwa na polisi. Tuna mkanganyiko, lazima sasa tupate clear picture. Tupate maelezo yaliokuwa yanatuelekea wazi, huyu ni mtu wa aina gani? Sasa Mayahudi wanasema mwana haramu, wale wanasema mtoto wa Mungu. Haya, tunatatanishika, lazima tupate maelezo mazuri. Sasa na wale walikuwa hawana kitabu Waarabu kilichoteremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na mitume wameondoka muda mrefu, litunzira qauma ma undhira abauhum fahum ghafilun. Kwa hivyo ilikuwa inawatatanisha habari ile kweli. Sasa Qur'ani imekuja kuwawekea wazi kwamba ukweli wa mambo ni huu, msichukue ya wale wala ya hawa, chukueni haya tunaokuambieni kwenye Qur'an. Sasa na Mwenyezi Mungu anasema dhalika Isa ibn Maryam, huyo ndo Isa mwana wa Maryamu, Qaula alhaqi, kauli ya ukweli, alladhi fihi yamtarun, ambayo ndani yake wanabishana hao wanaobishana baina ya mwana wa Mungu na mwana haramu na nini, yamtaruna, wanabishana. Lakini kauli ya haki ndio hii tulokuambieni ya kwamba hivi ndivyo alivyozaliwa, na huu ndio utukufu wake, na bado ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, si mwana wa Mungu. Amepewa kitabu na amefanywa kuwa ni mtume. Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya. Habari imekwisha. Na kwa hivyo imani ya Kiislamu kuhusu Nabii Isa inawekwa wazi hapa kwenye hizi aya. Tumeelewa na vizuri. Tena mbele Mwenyezi Mungu anazidi kusisitiza, ma kana lillahi, haijawa stahiki kwa Mwenyezi Mungu an yattakhidha min waladin, kufanya mtoto yoyote, kufanya mwana. Ma kana lillahi, haijawa stahiki ya Mwenyezi Mungu an yattakhidha min waladin, kufanya yoyote mwana. Haistahili kwake Mwenyezi Mungu kufanya mtoto. Na hapa nadokeza imani ya wanaosema Nabii Isa ni mwana wa Mungu imegawika pia ukienda ndani katika maeneo mawili. Kuna wengine wanasema ni mwanawe hasa, kwa maana sasa kila kitu ni chake Mungu, na kwa hivyo si binadamu kama binadamu wa kawaida. Na hii ndio imani ambayo muda mrefu wamekuwa wakielezea, mpaka wengine wakaacha kusema mwana wa Mungu, wakasema Mungu mwenyewe hasa ndio yeye. Yaani wamempa sifa za Mungu zaidi kuliko za kibinadamu. Na kuna wengine waliozimua wakasema ni mtu kama sisi, hana uungu wowote, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi kuliko wote, akamteua tu kumfanya kwamba naye huyu awe mwanangu, huyu awe kwa mapenzi yake tu. Ni kama mimi vile nimekaa hivi, kasa ngoja mtu mmoja nimchukue nimlee hapa nyumba yako, basi nitakuandikia mali na nini wote kwa mwanangu. Yaani adopted son ni mtoto wa kupanga tu kwa mikataba mikataba hivi, si hasa kwamba mwanangu, lakini ndio kapendwa yeye kuliko wote duniani, akapewa nafasi hiyo. Umeona, hizi ni imani mbili unaziona kama vile ziko karibu, lakini kuna tofauti kubwa baina yao. Na sasa hivi katika maeneo mengi ya dunia, hasa Marekani, wanaanza kuhamia kwenye hii imani ya pili. Wanasema ni kweli Mungu lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Wanakubali kwa sababu kwenye kitabu cha Isaya iko hivyo, Bwana wa majeshi, Bwana Mungu wako hakuzaa wala hakuzaliwa, ipo. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, basi huyu anakuwa mwanawe vipi? Kaamua tu kwamba awe mwanawe kwa mapenzi yake tu, kamchagua, si kwamba mwanawe kwa maana ana nasaba naye. Tumefahamiana? Na wako waliokwenda mpaka wakasema malaika ni watoto wa Mungu, mabinti. Hasa Waarabu kwa ujinga wao wengine wakati ule walitokea baadhi yao wakasema malaika ni mabinti wa Mwenyezi Mungu, mabinti yani wa kike. Na hizi fikra zilikuwepo mbovu zote. Basi Mwenyezi Mungu anasema makana lillahi, haijawa stahiki ya Mwenyezi Mungu an yattakhidha min waladin, kufanya mtoto yote.
Kwa maana hata kuchagua tu kusema huyu nimemchagua we mwanangu hakufanya. Achilia mbali kuzaa, kwa sababu kuna ile lam yalid wa lam yulad, ile iko very clear kwamba hakuzaa wala hakuzaliwa. Lakini hata hii mattakhadha Allahu min waladin, hajatengeneza Mwenyezi Mungu mtoto. Sasa hata kuchagua kusema nimempenda sasa namfanyia mwanangu, hajafanya wala hafanyi. Kwa hivyo si ule wa kuzaliwa kwamba anazaliwa, wala ule wa kupewa haupo. Subhanahu, utakatifu ni wake. Na hii ni kwa sababu unajua mtoto maana yake nini? Maana yake ni kumtegemea, kwa sababu binadamu tunazeeka, tunachoka, maarifa yanachakaa. Kwa hivyo mtoto atakuja kukusaidia baadaye. Hasa Mungu anahitaji msaada gani? Kwani anachoka? Kwani anazeeka? Anachakaa? Anarithiwa kiti chake? Sasa kwa nini mtoto? Hata mahitaji hakuna.